Mbalimbali za michezo ambayo imefanyika ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tukiangazia katika mchezo uliopigwa kati ya Yanga Africans na Dodoma Jiji, NBC Premier League. Mchezo huo Yanga aliibuka na mabao 3-1. Mchezo ulikuwa ni mgumu, mchezo ulikuwa ni mchezo wa kimbinu, lakini Yanga aliibuka na ushindi katika mchezo huo, na mchezaji Defu, mchezaji ambaye amesajiliwa hivi punde katika kikosi cha Yanga, aliweza kuipatia bao Yanga na amefikisha mabao 3 tangu ametua katika miamba hiyo ya Jangwani. Ikumbukwe pia mchezaji huyo ana asisti moja. Imekuwa ni mwendelezo wake mzuri na tunatarajia atafanya makubwa na mazuri zaidi ya hayo. Vile vile katika mchezo huo kuna tukio lilitokea baada ya mchezaji Kibwana Shomari kupata majeraha makubwa ambayo yalimfanya asiendelee na mchezo, badala yake akapelekwa hospitali na ilitumika ambulance kumpeleka hospitali ya rufaa. Hivyo mchezaji huyo bado anaendelea na matibabu na tutakuletea habari na taarifa mbalimbali pindi tu tutakapopata mrejesho wake kwamba hali yake ikoje na inaendelea vipi kuimarika. Lakini pia Sema Afrika tunatoa salamu za rambirambi na salamu za pole kwa Young Africans na familia yote ya Young Africans na familia yote ya michezo duniani na barani Afrika baada ya Yanga kumpoteza aliyekuwa golkipa wao Peter Manyika. Taarifa hizi zimetufikia na tunatoa salamu za rambirambi kwa timu ya Yanga, uongozi na familia kwa ujumla. Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya Peter Manyika. Lakini vile vile nje ya mipaka ya Tanzania kumekuwa kuna mambo mengi yameendelea katika sekta ya michezo, huku tukihusishwa na historia ya mchezaji wa Chelsea Cole Palmer, ambapo hivi punde ilizuka taharuki kwamba mchezaji huyo anatakiwa aondoke katika klabu hiyo na watu walikuwa wanasema anaelekea Manchester United. Hivyo kocha wa Chelsea Liam amekanusha taarifa hiyo na baadaye amesema kwamba mchezaji huyo hahitajiki kwenda Manchester United na badala yake wamefanya mazungumzo naye na ataendelea kusalia katika kikosi cha Chelsea. Hivi mkataba wake bado unaendelea na ana mkataba mrefu wa miaka 7.5. Kwa hiyo mchezaji Cole Palmer amekanusha taarifa hiyo kupitia kwa kocha wake Liam kwamba bado yupo katika viunga vya Chelsea na ataendelea kuitumikia timu yake ya Chelsea. Habari nyingine ambayo inasikitisha ni mchezaji Wilfred Ndidi, mchezaji wa timu ya taifa ya Nigeria, ametangaza kuwa amempoteza baba yake mzazi. Hivyo mchezaji huyo atalazimika kurudi nyumbani kwao Nigeria kwa ajili ya maziko. Tunatoa salamu na pole za rambirambi kwa mchezaji huyo Wilfred Ndidi na wanasoka wote duniani. Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya baba yake mchezaji Wilfred.